Ya stori kubwa leo hii ni hii ya Leonardo ambaye ni mchekeshaji maarufu nchini Tanzania na ni mmoja kati ya watu ambao wameitwa katika tamasha la Yanga Day ambalo limefanyika hapo siku ya jana. Lakini stori kubwa ni kuhusiana na the way maudhui yake yalivyo, aliyoingia nayo na kuweza kupresent basi kile ambacho alikuwa amekipanga ni kama imechukuliwa kama udhalilishaji wa brandi za watu mbalimbali ambao wanahusika katika utengenezaji wa jezi za Simba na vitu vingine kama hivyo, na pia wadhamini. So imekuwa ni story kubwa na watu wengi walikuwa wakimlaumu kuonekana kwamba hakufanya kitu sahihi kwenye kile ambacho amekifanya jana, na vitu ambavyo alivifanya ni kwamba alikuwa anadhihaki brandi ya Simba. So aliingia na mtu ambaye amevaa nguo nyeupe na nguo hiyo ilikuwa ina nembo za kama zina resemble na kilichoandikwa kwenye jezi za Simba. Kwa hiyo ikawa ni kama amepresent kinyume nyume kwamba amekashfu na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo nina wachambuzi mbalimbali, wengine walipongeza kwamba amefanya kitu kizuri na ni ubunifu, especially wale ambao wana interest na klabu ya Yanga ama wana vinasaba na klabu ya Yanga, wameona kwamba ni kitu sahihi sana alichokifanya na ni ubunifu vile vile. Lakini pia wengine wakidai kwamba ameenda kwenye tukio ambalo alikuwa anapromote masuala ya Simba. Yaani yeye yupo kwenye tukio la Yanga lakini anapromote masuala ya Simba, kwa mfano kwenye jezi na vitu vingine. Kwa hiyo katika kudhihaki tu ile jezi ni kwamba ni kama ameibrandi na vitu vingine kama hivyo. Lakini pia wengine ambao hawana interest na klabu ile pia wamesema kwamba jamaa amekosea mno kwa sababu amedhalilisha, maana yule mtu pia sura yake imewekwa kama ya Simba. Kwa hiyo afu amefungwa mnyororo, yani kama bwana Leonardo sio mchezo. Kwa hiyo ni moja kati ya trending story ambazo nimeona nikusogezee kutoka kwenye Simba, tukio la Yanga Day. Una maoni gani kwenye sehemu ya comment?